Kinachokukera labda ni nauli tu ndio inakera, sababu kutoka sasa hivi Kitangiri kuja hapa shilingi 1000. Kwa tunaomba tu watulegezee nauli. Tumeathirika sana sababu biashara hamna, haona mpaka sasa hivi nimekuja hapa hamna biashara, hamna wa kuuliza, watu hamna barabarani, hawajaanza.
Katika maandamano haya yameniathiri sana kwa sababu tulikuwa unavyoona tunafanya kazi ndogo ndogo. Sasa tulikuwa tumekaa tu nyumbani kwa watu wachache tu ambao wameleta fujo ambazo hazina hata msingi. Lakini kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, hali imetulia, rais ameweza kuapishwa, hali imetengemaa sasa hivi. Hata unavyoona ice zinapita, unaona watu wengine wanapita, mambo yameenda shwari kabisa.
Sisi tumezoea amani. Sasa unapokutana na kundi kama hivyo ambavyo tulikuwa tunalazimisha kulala mapema, watu wamezoea labda muda wetu tumezoea kawaida, mafuta kama hapo ndivyo yalikuwa hayapatikani kwa wakati. Ukiyapata tena ukienda barabarani wanakuvizia wale, wanakwambia simama, ukishasimama pikipiki wananyonya mafuta. Aidha ukiwa unatembea unasikia labda risasi inakupita pembeni, hata ulikuwa hujui kinatokea wapi. Kwa hiyo unawahi kwenda kustiri usalama wako.